Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Mtaalamu wa magonjwa ya kuambukiza Marekani asema maambukizi ya korona yataongezeka mara mbili zaidi katika baadhi ya majimbo. Watu zaidi ya 50 wamekufa Ethiopia katika maandamano ya kupinga mauaji ya mwanamuziki maarufu nchini humo. Viongozi wa kimataifa na kieneo kuhusu ghasia katika eneo la Sahel wakubaliana katika mazungumzo kupambana na wanamgambo wa Kiislamu kwenye eneo hilo. Hujambo, naitwa Mary Mgawe. Karibu katika matangazo haya Duniani Leo. Na katika habari tulioipa uzito wa juu hivi leo ni kuhusu kesi mpya za maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 zimeongezeka Marekani kwa zaidi ya 47,000 Jumanne, kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, ongezeko kubwa kwa siku tangu kuzuka kwa janga hilo, wakati mtaalamu mwandamizi wa serikali wa magonjwa ya kuambukiza anaonya kuwa idadi hiyo itaongezeka mara mbili zaidi hivi karibuni. California, Texas na Arizona zimeonekana kuwa kitovu cha maambukizo hayo, ikiripotiwa kuna ongezeko kubwa la kesi za COVID-19.
Although we do have a number of parts of the country that are doing well, I'm very concerned about what's going on right now, particularly in the four states that are accounting for about 50% of new infections, but the other vulnerable states.
Ingawa kuna sehemu nyingine nchini zinafanya vizuri, nina wasiwasi sana kuhusu kinachoendelea kwa sasa, hasa katika majimbo manne ambayo yana asilimia 50 ya maambukizo mapya, lakini kuna majimbo mengine yaliyo hatarini.
So I have to say the numbers speak for themselves. I'm very concerned.
Kwa hiyo ninasema idadi hizo zinajieleza zenyewe.
I'm not satisfied with what's going on because we're going in the wrong direction if you look at the curve of the new cases.
Nina wasiwasi sana na siridhiki na kinachoendelea sasa kwa sababu tunakwenda katika mwelekeo usio sahihi.
So we really have to do something about that, and we need to do it quickly.
Kama ukiangalia chati ya kesi mpya, tunahitaji kufanya kitu kwa haraka.
Short answer to your question is that we really have not
Kesi za COVID-19 zimeongezeka mara mbili zaidi mwezi Juni katika takriban majimbo 10 ikiwemo Texas na Florida, shirika la habari la Reuters linaonyesha. Katika baadhi ya maeneo ya Texas na Arizona, vyumba vya watu mahututi katika hospitali zina upungufu wa vifaa. Zaidi ya Wamarekani 126,000 wamekufa kutokana na COVID-19. Mamilioni wamepoteza ajira, wakati majimbo na miji mikubwa yameruhusu watu kubaki nyumbani na biashara kufungwa. Na katika habari nyingine, takriban watu 50 wameuawa Oromia huko Ethiopia wakati wakiandamana kupinga shambulizi la ufyatuaji risasi kwa mwimbaji maarufu. Msemaji wa eneo hilo ameeleza hivi leo. Mwanamuziki Hachalu Hundessa aliuawa kwa risasi Jumatatu usiku katika kile polisi wanasema ni shambulizi ambalo lilimlenga. Maandamano yalizuka siku iliyofuata asubuhi katika mji mkuu Addis Ababa na miji mingine kwenye jimbo la Oromia. Waliokufa ni miongoni mwa waandamanaji na maafisa wa usalama, msemaji wa Getachew Bacha amesema. Baadhi ya biashara zimechomwa moto. Jana jioni polisi ilisema kuwa afisa wa polisi aliuawa pia katika mji wa Addis Ababa, na milipuko mitatu imeua na kujeruhi idadi ya watu wasiojulikana. Viongozi wa kimataifa wa kieneo wanaojadili kuhusu ghasia katika eneo la Sahel wamekubaliana katika mazungumzo yao wiki hii kuzidisha kampeni za kijeshi dhidi ya wanamgambo wa Kiislamu katika eneo hilo Afrika Magharibi. Tutizame sasa taarifa hii inayoelezwa hapa na Idi Ligongo.
Mashambulizi ya wanamgambo katika eneo la Sahel yameongezeka katika kipindi cha miaka miwili iliyopita, hasa katika eneo la mataifa ya Niger, Burkina Faso na Mali ambalo linajulikana kama Liptako Gourma, ambako mamlaka za kieneo zimekuwa zikizidiwa nguvu. Mauritania, mwenyeji wa mkutano wa viongozi wa mataifa matano ya Sahel pamoja na Ufaransa na Spain, walipanga mikakati ya siku za usoni kwa eneo la kusini mwa Sahara ambako mwaka 2013 maelfu ya wanajeshi wa Ufaransa walizisaidia nchi hizo kukabiliana na uasi.
La coalition que nous avons annoncée à Pau il y a 6 mois est en place.
Ushirika tulioutangaza huko Pau miezi 6 iliyopita bado uko.
L'Europe, ses institutions comme ses États membres, nos partenaires, les Américains, les pays voisins.
Ulaya, taasisi zake na mataifa wanachama, washirika wetu na Wamarekani, nchi jirani zote ziko pamoja nasi.
Et ils sont à vos côtés car nous sommes convaincus que la victoire est possible au Sahel et qu'elle est déterminante pour l'équilibre en Afrique et en Europe.
Wako upande wenu kwa sababu tumetiwa moyo kwamba ushindi unawezekana katika Sahel, na hicho ni kigezo muhimu kuleta uwiano Afrika na Ulaya.
Wakuu wa nchi wamesisitiza kuna haja ya kuzidisha mapambano katika pande zote Ambayo yatafanywa na majeshi ya kitaifa na kimataifa dhidi ya makundi ya kigaidi. Waraka wa pamoja baada ya mkutano umesema.
Des trois frontières, des zones ont été reprises aux groupes terroristes, les armées se redéploient, le rapport de force a été inversé.
Tuna adui mmoja tu, ugaidi wa Kiislamu kote katika eneo hilo.
Cette dynamique, nous devons maintenant la conforter et l'amplifier, avec dans les semaines qui viennent des forces européennes, au travers de l'initiative Takuba, vont prendre le relais des renforts français que nous avions déployés en janvier.
Kutokana na mabadilishano yetu na maendeleo yaliyopatikana katika muda wa miezi 6 iliyopita, Ufaransa itaendeleza nia yake ya dhati katika Sahel. Hatua mpya, juhudi mpya za kihistoria zimewekwa, na nia yetu ya dhati itakuwa ni tathmini mpya mwanzoni mwa mwaka 2021, ambayo itakuwa ndiyo tathmini yetu ijayo.
Kundi la mataifa ya Sahel hayo linajulikana kama G5 linajumuisha Burkina Faso, Mali, Mauritania, Niger na Chad, zote zikiwa makoloni ya zamani ya Ufaransa. Waziri Mkuu wa Spain Pedro Sanchez pia alihudhuria mkutano huo, wakati viongozi wengine wa Umoja wa Ulaya walijiunga kwa njia ya video. Majeshi ya Ufaransa mwezi huu yalisema kuwa yalimuua kamanda wa kundi la kigaidi la Al-Qaida Afrika Kaskazini Abdelmalik Droukdel, lakini jeshi la G5 limedumazwa kwa ukosefu wa ufadhili, vifaa na uratibu. Idi Ligongo, VOA, Washington.
Chama cha upinzani Afrika Kusini cha Economic Freedom Fighters kinataka serikali kurejesha nchi hiyo katika masharti makali ya kusitisha shughuli za kawaida katika kiwango cha 5 ili kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona ambayo yameongezeka baada ya masharti yaliyokuwa yamewekwa kulegezwa. Chama hicho kimesema kwamba njia pekee ya kuzuia maambukizi zaidi ya virusi vya korona nchini humo ni kuhakikisha kwamba watu hawatoki nyumbani. EFF kimesema kwamba mfumo wa afya wa Afrika Kusini hauna uwezo wa kukabiliana na idadi kubwa ya watu wanaoambukizwa virusi vya korona. Jumla ya watu 151,209 wameambukizwa virusi vya korona nchini Afrika Kusini, 2657 wamefariki. Nchi hiyo imekuwa imeanza kulegeza masharti yaliyokuwa yamewekwa awali kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona, ikiwemo kufungua shule. Serikali mpya ya Malawi imevunja bodi 60 za mashirika ya serikali. Kulingana na shirika la habari la serikali, hatua ya kuvunja bodi hizo imeanza kutekelezwa mara moja. Kati ya bodi zilizovunjwa ni ya shirika la habari la serikali, mamlaka ya ubora wa bidhaa, bodi ya mitihani ya kitaifa, bodi ya vyuo vya elimu, usambazaji wa umeme na bodi ya tiba. Hakuna sababu imetolewa kutokana na hatua hiyo. Rais wa Malawi Lazarus Chakwera, ambaye aliapishwa Jumapili, ameapa kuunganisha nchi hiyo na kupambana na umaskini. Wahamiaji 47 waliokuwa katika hatari kubwa katika bahari ya Mediterania kusini mwa kisiwa cha Lampedusa, Italia, wameokolewa. Wahamiaji hao walikuwa safarini siku 3 baada ya kuondoka Libya. Walikuwa wameishiwa chakula na maji safi ya kunywa. Wameokolewa na meli ya shirika la uokoaji la SOS linalofanya kazi ya kuwaokoa wahamiaji ambao wana matatizo baharini. Maafisa nchini Taiwan wamefungua ofisi maalum kuwasaidia wakazi wanaotaka kuhamia Taiwan baada ya China kupitisha sheria ya usalama wa taifa kwa ajili ya Hong Kong. Waziri wa masuala ya ndani ya Taiwan, Cheng Ming-tong, ameambia waandishi wa habari mjini Taipei wakati wa uzinduzi wa ofisi hiyo. Cheng amesema kwamba ofisi hiyo itatoa msaada wa watu wanaoishi Hong Kong wanaotaka kuhamia Taiwan, wakiwemo wanafunzi wanaotafuta ajira, wafanyabiashara na wahamiaji. Amesema kwamba serikali ya Taiwan ipo tayari kusaidia katika kuimarisha demokrasia na uhuru wa Hong Kong. Sheria ya usalama iliyopitishwa na China kwa ajili ya Hong Kong inaharamisha baadhi ya vitendo vya maandamano, ugaidi na kuingiliwa utawala wa Hong Kong na serikali za nje. Mtengeneza sinema Harvey Weinstein na bodi yake ya studio wamekubaliana kuwalipa watu wanaowashutumu kwa vitendo vya udhalilishaji wa kingono kiasi cha dola milioni 19 za Marekani. Makubaliano hayo yametangazwa na mwanasheria mkuu wa New York Letitia James na mwanasheria wa Chicago Elizabeth Fagan. Iwapo makubaliano hayo yatakubaliwa na majaji wa mahakama ya serikali kuu, waliofungua kesi watalipwa kati ya dola 7,500 na 750,000. Harvey mwenye umri wa miaka 68 ambaye alikuwa mtengenezaji wa filamu za Hollywood alipatikana na makosa ya unajisi na ya kingono dhidi ya wanawake wawili.
Barabara kabisa. Ulikuwa unaangalia habari nyingine za kidunia kutoka maeneo mbalimbali duniani. Na hivi sasa basi tutupie jicho taarifa huko Kenya, ambapo Marekani imesema itaipa Kenya shilingi za Kenya bilioni 5 kusaidia sekta ya afya ya nchi na kufufua uchumi. Kupitia shirika lake la kimataifa la maendeleo USAID, Washington ilitangaza kusaidia Kenya katika juhudi za kupambana na COVID-19 na kufufua uchumi wake kwa ajili ya kufikia changamoto za haraka za muda mrefu ambazo zinasababishwa na virusi vya korona. Balozi wa Marekani nchini Kenya, Kelly Makata, amesema wanalenga kuhakikisha rasilimali zinafika katika kaunti na jumuiya za ndani. Watu wa Marekani siku zote wamekuwa ni watoaji kwa wale walio na uhitaji duniani. Na leo Kenya inakabiliwa na changamoto za COVID-19, mafuriko na nzige, amesema. Karibu shilingi milioni 610 za fedha hizi zitahakikisha watoto wanasomeshwa kwa njia ya mtandao, vijana wanapata ajira katika maeneo yaliyoibuka na utawala unasaidia kupunguza migogoro, vurugu, ghasia na machafuko ya kiraia. Na karibu wahamiaji 60 wamekwama katika boti iliyozama katika ziwa mashariki mwa Uturuki wiki iliyopita, waziri wa mambo ya ndani amesema hivi leo. Uturuki ulituma kikosi cha kuwatafuta kwa kutumia helikopta na boti baada ya boti iliyokuwa na wahamiaji kuvuka ziwa Van kuripotiwa haijulikani ilipo tangu Juni 27. Hadi sasa kikosi cha uokozi kimepata miili ya watu 6 tu. Waziri wa mambo ya ndani Suleiman Soylu aliyekwenda Van kuangalia juhudi za uokozi amewaambia waandishi wa habari kuwa maafisa wanakadiria boti hiyo ilikuwa imebeba kati ya wahamiaji 55 hadi 60 wakati ilipozama kukiwa na hali mbaya ya hewa. Soylu amesema watu 11 wamekamata kuhusiana na ajali hiyo na msimamizi wa kijiji ameondolewa baada ya kuchelewa kuripoti ajali hiyo. Na huko Hong Kong hali ni tete. Polisi wa Hong Kong wametumia mipira ya maji na gesi ya machozi kutawanya watu leo waliokuwa wanaandamana baada ya China kuanza kutekeleza sheria mpya ya usalama, na wamekamata watu kwa mara ya kwanza kabisa, wakionya kutoa adhabu kwa wanaotoa wito wa kujitenga au kuhujumu utawala wa jiji hilo. Beijing ilitoa maelezo kuhusu sheria hiyo iliyokuwa inasubiriwa sana Jumanne jioni baada ya wiki kadhaa za sintofahamu na kuiweka jimbo katika jimbo hilo huru kabisa la China na kitovu cha biashara za kimataifa katika njia ya utawala wa kimabavu. Sheria mpya inaruhusu kutoa adhabu ya kifungo cha maisha jela kwa wanaotaka kujitenga kwa jimbo hilo, wanaotaka kupindua utawala, ugaidi na kushirikiana na vikosi vya kigeni, na itaruhusu vyombo vya usalama kuwapeleka watuhumiwa kufunguliwa mashtaka ya uhalifu China bara. Kiongozi mkuu wa Hong Kong Carrie Lam anasema
I would rather not to be able to, not to arrest or prosecute anybody if everybody abides by the law.
Nisingependa kumkamata au kumshtaki mtu yoyote kama kila mmoja anafuata sheria.
The purpose of this piece of legislation is not just to punish, it's also to
Lengo la sheria hii sio tu kuadhibu, pia ni kuzuia watu kutenda makosa kama hayo ya kujitenga, kujuhumu utawala na shughuli za kigaidi na mengineyo.
deter people from committing such serious offenses as secession, subverting state power, terrorism, and so on and so on.
Kwa hiyo kuzuia ni muhimu sana. Ndiyo maana waziri wa usalama ametumia muda wake katika maelezo yake ya mwanzo kusisitiza adhabu chini ya sheria hii, lakini bado ninaamini kwamba watu wengi wa Hong Kong wanafuata sheria, wanapenda nchi, wanapenda Hong Kong.
So deterrence is very important. That's why Secretary for Security has spent some time in his introductory remarks to highlight the penalty under this particular piece of law.
China imechukua uamuzi wa sheria hii kufuatia maandamano makubwa yaliyozuka mwaka jana na kusababisha taharuki. Unaendelea kuangalia matangazo haya Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Ningependa nikukumbushe kidogo tu, unaweza kufuatilia matangazo na vipindi vyetu vingine vya televisheni. Pia tuko na Zulia Jekundu, lakini vile vile Washington Bureau katika mtandao wetu wa VOA Swahili. Baada ya muda mfupi, katika sehemu yetu ya pili, Hadija Riami atakuja. Baada ya muda mfupi mwenzangu BMJ Muriithi atatuletea kipindi cha teknolojia, kumradhi. Lakini usiondoke kando ya televisheni yako, tutarejea kukupasha zaidi katika sehemu ya pili ya matangazo haya yale yanayoendelea duniani.
Ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Ikulu ya Marekani imethibitisha kwamba Rais Donald Trump aliarifiwa kuhusu tuhuma kuwa Russia iliwapatia wapiganaji wa Taliban zawadi ili kuwaua wanajeshi wa Marekani nchini Afghanistan, siku moja baada ya kusema kuwa hajaarifiwa. Wabunge wa vyama vyote wanakutana hii leo na maafisa wa White House ili kuelezewa juu ya ikiwa kweli rais alikuwa anafahamu habari hizo na kama ni kweli basi ni hatua gani zimechukuliwa. Abdu Shakur Abud hapa anatueleza zaidi.
Thank you, Steny.
Wabunge wa chama cha Democratic wanamtaka Rais Trump kutafakari juu ya kuiwekea Russia vikwazo vipya vya kiuchumi ikiwa ripoti za kuwa nchi hiyo ilijaribu kuwalipa wapiganaji wa Taliban kuwaua wanajeshi wa Marekani nchini Afghanistan ni kweli. Baada ya mkutano wao jana na maafisa wa usalama wa White House, mwenyekiti wa kamati ya masuala ya ujasusi kwenye baraza la wawakilishi Adam Schiff amesisitiza kwamba inabidi Trump atafakari juu ya kumwekea Rais Vladimir Putin vikwazo na wala si kumshawishi kuhudhuria mkutano wa G7.
President of the United States should not be inviting Russia into the G7 or G8.
Haijambidi rais wa Marekani kualika Russia kuingia katika G7 au G8.
We should be considering what sanctions are appropriate to further deter Russia's malign activities, not further ingratiating Russia into
Tunabidi kutafakari juu ya vikwazo vinavyostahiki ili kuzuia vitendo zaidi viovu vya Russia na wala si kuirudisha Russia tena katika jumuiya ya kimataifa.
Msemaji wa White House Kayleigh McEnany akizungumza na waandishi wa habari jana, anasema Rais Trump aliarifiwa juu ya tuhuma hizo za Russia kutoa zawadi ili kuuliwa kwa wanajeshi wa Marekani.
Not tenable proposition. On the front page of a major U.S. newspaper. The president has been briefed on what is unfortunately in the public domain because of the New York Times and the irresponsible leaks.
Rais aliarifiwa juu ya kile ambacho kwa bahati mbaya inafahamika na kila mtu kwa sababu ya gazeti la New York Times na watu wanaotoa habari za siri.
Yes, he has been briefed, but that does not change the fact that there is no consensus on this intelligence that still has yet to be verified.
Lakini msikose hata kidogo. Rais huyu daima atawalinda wanajeshi wa Marekani.
Habari hizi za Russia kutoa zawadi ziliripotiwa kwanza na gazeti la New York Times na kuzusha utata juu ya ikiwa Rais Trump aliarifiwa au la na ikiwa habari hizi za kijasusi zimethibitishwa. Mapema wiki hii Rais Trump alikanusha kuwa ana habari zozote kuhusiana na kadhia hiyo, akisema ni uongo mtupu. Kiongozi wa wabunge walio wengi kwenye baraza la wawakilishi Steny Hoyer aliwaambia waandishi wa habari baada ya mkutano wao wa White House kwamba anaamini kuna ukweli katika habari hizo.
Nothing in the briefing that we have just received led me to believe it is a hoax.
Hakuna habari tulizopewa hivi punde zinaweza kunisababisha kuamini jambo hili ni la uongo.
And Bill Keating, Chairman Keating is the chairman of the European Eurasian Subcommittee of the
Huenda kuna tofauti juu ya maamuzi kuhusiana na uaminifu wake, lakini hapakuwepo na ishara yoyote kwamba ni habari za uongo.
Russia kwa upande wake inakanusha ripoti za kutoa zawadi. Wa Republican nao wanashaka juu ya wazo hilo, ingawa wanasema habari hizo hazijathibitishwa bado. Viongozi wakuu wa bunge na wakuu wa kamati za ujasusi wa mabaraza yote mawili ya bunge watapata fursa kuuliza hii leo maswala zaidi watapokutana na maafisa wa White House kuarifiwa zaidi juu ya ripoti hizo. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Na wakati dunia inaendelea kupambana na janga la virusi vya korona, inaonekana kuwa kundi moja la watu walio na matatizo ya akili limesahauliwa. Lakini Amina Abdalla wa mjini Mombasa ameanzisha kituo ambacho kinawashughulikia watu hao kwa kuwatoa mjini na mitaani, kuwapima korona na kuwashughulikia. Hii ikiwa ni njia mojawapo ya kuzuia kuenea kwa ugonjwa huo. Ripota wetu Salma Mohamed ametembelea kituo hicho na hapa anakuja na taarifa ifuatayo.
Hiki ni mojawapo ya vituo maalum vilivyobuniwa hapo Mombasa kuwatambua na kuwazuia watu wanaopatikana wameambukizwa COVID-19 ambao huchukuliwa katika barabara mbalimbali mjini Mombasa na vitongoji vyake. Kando na kupimwa COVID-19, wanaopatikana hawajaambukizwa wanahifadhiwa huku wakipewa matibabu ya akili. Tunawapata wamebarizi nje wakingoja chakula cha mchana. Hapa kuna wagonjwa 31 wanaozuiwa. Watano kati yao wametengwa baada ya kupatikana wameambukizwa COVID-19.
Sababu hii COVID corona, nafikiri ni vizuri watolewe kwa streets, na kadhaa kama katika hawa watu wako na magonjwa ya akili. Kwa hivyo mimi huwa nashughulikia na hao magonjwa ya akili, na wakiwa mzuri, wakiwa sawasawa kiakili, wengine tutafutiwa kule kwao ni wapi.
Baada ya kupata chakula cha mchana, wagonjwa wanaelekea vyumbani mwao kupumzika, wakiwa wawili wawili katika kila chumba.
Chini ya uangalizi wa Daktari Jane Gitahi na nesi wao Emily Mursoi pamoja na mhudumu wao, wanatueleza taratibu zilizopo. Hali zao zinaimarika ukilinganisha na walivyowasili hapa. Amina Abdalla, msimamizi wa kituo hiki, anasema sio rahisi kutekeleza jukumu hili.
Serikali imejitolea kunipa daktari ambaye anakuja mara 3 kwa wiki. Serikali imeweza kunipa nurse na baadhi ya madawa ambao wako nayo pia serikali inanipa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kupitia kwa serikali imeweza kunisaidia. Lakini niko na changamoto kwa sababu serikali hainisaidii kila kitu. Kula lazima nitafutie hawa wagonjwa wangu kula kutoka asubuhi mpaka jioni. Nimeajiri wafanyaji kazi wa kuwahudumia kwa sababu wanataka huduma. Ni watu ambaye hawajielewi, wanajichafua kila wakati, nguo zao zataka kufuliwa, kuwekwa katika njia ya usafi. Kwa hivyo nimeajiri hivi sasa wafanyaji kazi 9 wa mchana na usiku.
Takwimu zinadokeza kuwa Kenya ni miongoni mwa mataifa kusini mwa jangwa la Sahara ambalo linashuhudia idadi kuu ya watu wanaotatizwa kiakili. Hii ni hali ambayo sasa inaangaziwa na jopo maalum lililoteuliwa na Rais Uhuru Kenyatta kubaini chanzo cha tatizo hili. Kwa sasa kamati hiyo inajiandaa kuwasilisha ripoti yao kwa serikali ili kutekeleza suluhu.
Takwimu zinaonyesha kwamba watu wanajiua sana. Takwimu pia zinaonyesha kwamba kuna watu wengi ambao wanatumia madawa ya mihadharati na mambo mengine. Takwimu zinaonyesha kwamba kuna matatizo mengi ya kiakili, na kubwa hasa ilikuwa katika takwimu za watu ambao kwamba wanajitoa uhai wao wenyewe, hasa watoto wadogo.
Serikali kupitia Wizara ya Afya haikuwa na mpango wa kushughulikia watu wa tatizo hili. Salma Mohamed, VOA Mombasa.
Shukran Salma Mohamed kwa taarifa hiyo kutoka Mombasa. Na rais wa Russia Vladimir Putin amepiga kura yake leo Julai mosi, siku ya mwisho ya upigaji kura katika mabadiliko ya katiba ambayo yanaweza kumruhusu kusalia madarakani hadi mwaka 2036. Kura ya maoni za majimbo zimeonyesha kuwa mabadiliko yataungwa mkono na zaidi ya robo tatu ya wapiga kura ambao wameshawishiwa kupiga kura kwa kupewa zawadi, na tangazo la kampeni limesisitiza kuvutia umma. Moja ya mabadiliko yamehakikisha kuongezeka kwa malipo ya uzeeni, mengine ni kuhusu ndoa kuwa muungano kati ya mwanaume na mwanamke. Malipo ya dola 141 yalitolewa kwa wale walio na watoto kwa kufuata amri ya Putin, wakati watu wakielekea katika vituo vya kupiga kura katika siku ya mwisho katika zoezi lililofanyika zaidi ya siku 7 ili kujaribu kuzuia maambukizi ya virusi vya korona. Katika hotuba yake aliyotoa jana, Putin mwenye umri wa miaka 67 na afisa wa zamani wa KGB aliongoza Russia kwa zaidi ya miongo miwili kama rais au waziri mkuu. Hakutoa ufafanuzi ni jinsi gani mabadiliko yatakuwa na matokeo katika taaluma yake. Na sasa ni makala yetu ya teknolojia. Tuangazie masuala haya ya teknolojia, ambapo kwa njia mojawapo ya kukabiliana na kuenea kwa virusi vya korona, mbunifu mmoja nchini Uganda ameunda kifaa cha plastiki ambacho kinawekwa kati ya mwendesha pikipiki na abiria. Kizuizi hicho sio tu kinakinga maambukizi, bali pia kinatumika kama kifaa cha usalama. Mwandishi wa VOA Halima Athmani akiwa mjini Kampala ametayarisha ripoti hii ambayo hivi leo basi inasimuliwa na mwenzangu BMJ Muridhi.
Kwa kawaida barabara za Uganda huwa zimejaa maelfu ya pikipiki na nyingi zake hutumika kama teksi maarufu kama bodaboda. Lakini kuanzia mwezi Aprili mwaka huu ambapo janga la korona lilitangazwa, serikali imepiga marufuku biashara ya bodaboda kwa sababu ya kukaribiana kati ya mwendesha pikipiki na abiria wake na hivyo kuongeza hatari ya maambukizi. Kutatua hilo, Dickson Ngirani amebuni kizuizi cha plastiki kinachowekwa kati ya mwendesha bodaboda na abiria wake.
We believe the shield is entirely going to protect
Tunaamini kizuizi hiki kitatulinda kutokana na maambukizi ya virusi wakati tukiwa barabarani.
the passenger from getting contamination on the road in the process of moving.
Pili, dereva hatagusana moja kwa moja na abiria wake.
Number two, He will not get direct contact with the rider.
Miezi minne baada ya shughuli nyingi kusitishwa nchini Uganda, waendesha bodaboda wengi ambao kwa sasa wanaruhusiwa tu kusafirisha bidhaa wanakabiliwa na hali ngumu ya kujikimu kimaisha. Mmoja wao ni Fred Luwaga ambaye anaisihi serikali kuwaruhusu kuwabeba abiria iwapo watatumia kizuizi hicho cha plastiki.
Nti kano akantu ffenna ng'ababoodabooda twalijumbidde ne tukiwagira olw'ensonga nze ndaba distance weeri.
Hiki kizuizi sisi kama waendesha bodaboda ni lazima tukitumie kwa sababu ninaona kinaweka umbali unaohitajika.
Bwe mba ntudde eno nga n'omusaabaze atudde emabega, sirabawo.
Nikikaa hapa na abiria akae hapo nyuma, sioni vile tutaambukizana COVID-19.
Wizara ya Kazi na Uchukuzi inasema kwamba inakifanyia kifaa hicho utafiti ili kuhakiki usalama wake. Mhandisi mkuu wa wizara hiyo Tony Kavuma anasema moja ya wasiwasi walionao ni kwamba abiria huenda wakaamini kwamba kizuizi hicho ndicho tu kinachohitajika ili mtu kujikinga kabisa na virusi vya korona.
The use of the masks and the helmet.
Hayo ni matumizi ya barakoa na kofia ya pikipiki, kofia ambayo imefunikwa kabisa kwa sababu kwanza inamkinga abiria na iwapo ameambukizwa itazuia chembechembe za mate kudondoka.
Because that one, one shields rider in case he or she is infected, be able to
Pili, inakinga kichwa kisiumie iwapo mtahusika kwenye ajali.
two, it will, in case of
Haijulikani ni lini serikali ya Uganda itaruhusu tena bodaboda kuanza kutoa huduma, lakini hilo likisubiriwa, Ngirani anasema wanaendelea na uzalishaji wa vizuizi hivyo vya plastiki, kwani wanatarajia kwamba kutakuwa na uhitaji mkubwa wa vifaa hivyo. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.
Shukran sana Halima Athmani kutoka huko Uganda kwa taarifa hiyo ya kiteknolojia kwelikweli ambayo imesimuliwa na mwenzangu BMJ Muriithi. Basi ama kwa hakika nikusomee kwa ufupi tu muktasari kwa yale ambayo tumekuletea hivi leo. Kesi mpya za maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 zimeonekana kuongezeka zaidi hapa Marekani, zaidi ya 47,000 Jumanne. Hiyo ni kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters. Habari nyingine ambayo tumekuwa nayo hivi leo kuhusu hali ni tete huko Hong Kong, ambapo polisi wa eneo hilo wametumia mipira ya maji na vile vile gesi ya machozi kutawanya watu leo waliokuwa wanaandamana baada ya China kuanza kutekeleza sheria mpya ya usalama, na wamekataa na wamekamata watu kwa mara ya kwanza. Habari nyingine ni kuhusu karibu wahamiaji 60 wamekwama katika boti iliyozama katika ziwa mashariki mwa Uturuki wiki iliyopita, waziri wa mambo ya ndani amesema leo. Na huko Kenya inafurahia kuhusu Marekani kusema kuwa itaipa Kenya shilingi za Kenya bilioni 5 kusaidia sekta ya afya na nchi kufufua uchumi wake ambao ulikuwa umedorora kutokana na maambukizi ya COVID-19 ambayo ama kwa hakika yameathiri ulimwengu mzima. Naitwa Mary Mgawe, tuonane kesho.